Old. I'm a resident Kenyan by birth. As I'm here, I'm not happy. I'm crying with my members who are living in this.
Because we are not desks that you can doff left and right. We are here to stay. Let the ministry subdivide the land to the community beneficiaries.
That we are peaceful. That's why we have followed this thing through the legal process. And that one should not be mistaken for a weakness. We are not weak. We are law-abiding. I'm asking the authorities who are given the directive by the Land Commission to implement those directives to the letter. The two parcels are Koguta pieces of land. And we are not ready for any negotiations with any party regarding the administration and the utilization of the two parcels of land. We are not ready for negotiations. And God willing, we want to make it clear that even the sugarcane that some people burned down here, we are not going to allow Kipchimchim group of companies to harvest them.
Yeah.
That is our cane. And if they harvest it, we want assurance that the money is going to our account. In fact, we want to harvest it ourselves. We have cane cutters here.
Yes.
And we have transporters who can take it to wherever we want to go.
Yes.
Hatujakanyaga huko. Na hata alipoingia hapa, badala ya kusema mimi ni mgeni nimeingia hapa, jameni, kina nani wamezingira hapa nijuane nao. Hakuna hajakuja isipokuwa tunaona yeye kwa mashamba yetu. Tunasema na huyu ni nani? Ile yote amechukua tangu aingie hiyo mwezi 5 ambaye amemaliza hapa, tuna complain hiyo pesa arudishe.
Yeah.
Kwa maana sio yake. Anaweka kwa mfuko yake kwa nini? Alilima wakati gani? Na nani amepatia ruhusa ya kuvuna hiyo miwa? Hiyo miwa ni ya Koguta. Na tunasema hii message tunatuma kwa serikali. Miwa ile imekuwa hapa, tutapalia sisi wenyewe, tutakata sisi wenyewe, tutaweka fertilizer sisi wenyewe na tuweke kwa kaunti yetu sisi wenyewe. Hatutaki land grabbers iingie hapa. Serikali ambayo wamehusika na wale ambayo wanafuatanga waizi wafuate huyu aliingia na hiyo kikapu yake ilijaa na wafisadi. President alisema mambo matatu. Mwizi ana nafasi katika serikali yake. Eh? Na mbona huyu yuko ameingia na wizi? Hiyo miwa amepata wapi? Alisema ahame, aende mbinguni ama akufe. Mwambia huyu Afunge mizigo yake aende.
Akufe.
Asanteni.
Ndio.